Ninawasalimu hamjambo. Tumezunguka katika jambo hili moja ambalo tumelizungumzia, jambo la kutii ama kukosa kutii na madhara yake. Tumezungumzia sana mambo ya kutii, hiyo ni nini na nini, na jana tumesema msingi wa kutii umewekelewa katika alilolisema Mungu. Na jana tumeshinda tukisema hakuna kitu kinaitwa small or big commandment. Commandment is commandment. Kama kitu imetoka kwa kinywa cha Mungu, it has the same effect. Kwa hivyo tuliona hata Waisraeli walikuwa wameweka mambo ya Mungu viwango viwango, na akawaambia, na kulikuwa na mafundisho mengi. Kama tumekuwa na muda, tungeona jinsi vile ile shimo ambayo washiriki Waisraeli walikuwa wametumbukia, wakaingia kuweka sheria za Mungu ama maagizo ya Mungu, all the commands of God into categories: big commandments, greatest commandment, middle commandment and least commandment. Na Mungu amewafundisha mambo mengi kusema hakuna kitu kama kinaitwa least commandment or greatest commandment. Ndio maana tulisoma katika Matthew 5:19, tukasema ikasema hivi, Biblia ikasema hivi 19 ya kwamba "But I tell you not to resist evil one, but whoever", no, 5:19, 5:19, 5:19, 5:19 iko hapa inasema hivi: "Whoever therefore breaks one of the least." Unajua sasa alizungumza lugha yao, akawaambia hata ukivunja hiyo ambayo mnaita ni ndogo, he who breaks, he who breaks, he who breaks, whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches others to do so. Najua kuna mambo mawili, kuna ile ya kuvunja sheria na kuna makosa ya pili kufundisha wengine kuvunja sheria. Yote ni pamoja. Anasema he will be called the least in the kingdom of heaven. In other language, you are not going there. That's what the Bible is saying. Isipokuwa inatumia tu language ukafikiri mimi mradi tu niingie mbinguni, sijali kama nitaitwa mdogo ama, inasema hauendi huko. So whatever you classify as small or least or less or great or greatest, they all have the same bearing. And God requires obedience in that. Tulimalizia hapo, na leo tunataka kuingia kitu kinaitwa hapo, wale ambao wanaweza kusoma, inaitwaje? The disobedience syndrome. Syndrome ni jina la, is a medical term. Ni medical term ambayo tunataka kuangalia what is a syndrome. A syndrome is a group of medical signs and symptoms that happen together. Yaani ni hii, una joto, unauma kichwa, unafanya hivi, lakini sio ugonjwa. It's a syndrome, it's a group of diseases and they happen together. Na katika ugonjwa wa kutotii, it's also a syndrome. Maana inaweza kujionyesha hivi, ikajidhihirisha hivi, ikajidhihirisha hivi. Kwa hivyo tujue ya kwamba there are very many ways you can express disobedience. Na leo tunataka kujifundisha mambo kadha wa kadha ambao yamewekwa pamoja, and you do it To you, you call it obedience. To God, he calls it disobedience. So a syndrome is a group of medical signs and symptoms that happen together. Ni ishara mbalimbali ambayo zinafanya kazi, yani zinatokea kwa pamoja. They point to a specific condition, health problem or patterns of behavior. And then the word comes from the Greek root meaning running together. There are very many things ambayo vinaitwa disobedience inaenda pamoja. Ukafikiri wewe umefanya hivi ndio disobedience peke yake, lakini kuna mambo mengine. Kwa hivyo sasa hivi kwa dakika hizi ambazo tunazo, nataka niwaonyeshe vitu ambavyo vimeandikwa katika Biblia. Watu wamefikiria ni obedience, lakini Mungu anasema is disobedience. In other words, how does disobedience manifest itself? There are very many ways, lakini nimechukua tano tu, na usifikiri hizo ndizo peke yao. There are very many ways disobedience expresses itself. Yaani kuna njia nyingi ambapo kutotii kunadhihirisha, lakini mara tano. So ndiyo maana nimesema hapa leo tutaangalia kitu inaitwa the disobedience syndrome. Njia kadha wa kadha ambazo kutotii inajidhihirisha. Unaweza kujua hapo. So we want to see number one, kuna kitu tunaita the Abrahamic syndrome. Abrahamic syndrome ama Abrahamic disobedience, ile ambayo ukifanya umefanya kutotii kama vile Abraham hakutii. Kwa haraka mnajua Abraham alikuwa na mke anaitwa Sara. Wao hawakuwa na watoto. Siku moja kabla ile malaika waliokwenda kuangamiza Sodoma walipitia hapo, wakamwambia mke wako atapata mtoto, mtoto mvulana, yeye ndiye atakuwa mrithi. Na Abraham akaeleza Mungu, maana Mungu alikuja kwa njia ya malaika, akamwambia hapana, mimi sina mrithi wa nyumba hii isipokuwa mfanyikazi Eliezer ambaye ametoka Damascus. Akamwambia hapana, tumetoka mbinguni, Mungu anasema mke wako atazaa mtoto, halafu atakuwa mrithi na mtoto huyu atakuwa mvulana. Walipoenda wakaketi chini, na hii kitu ya kuchekacheka hii, Sara amechekelea agizo la Mungu, na Abrahamu alikuwa na hiyo shida. Walikaa hapa wakaanza kucheka, mama, unafikiri unaweza kuzaa at 90? Akacheka akasema hii haiwezekani. Na Abrahamu alisema hata mimi nafikiri hii haiwezekani, lakini alisema una miaka mingapi? Mimi ni 90. Na mimi si unajua ni 100. Hapo hapo laini ya kupata watoto hakuna. Hii kitu tuitafutie mbinu. Let us interpret this thing. Mungu hakumaanisha wewe utapata mtoto. Wakaunda hiyo, mnajua wakaunda hiyo. Mama ndiye alikuja with a sharp proposal ya kusema chukua huyu mjakazi, pata mtoto. Na mzee akasema I think it makes sense. Akaenda na huyu mjakazi na akawa mjamzito. Lo and behold, akapata mtoto na mtoto akawa mwanaume. Akasema ndio hii sasa.
Mungu akangoja muda, huyu amepata mtoto, basi akaja tena, akaja tena, akamkuta mahali ameketi, akamuongelezea, akamuongezea. Aha. Sasa katika Genesis 17:15-22, nataka tusome hapo, msikilize pole pole. Mungu amesema nitakupatia mtoto kupitia kwa Sara, ndiye atakuwa mrithi wako, hatakuwa Eliezer. Nao wamepata mbinu mbadala, wamepata mtoto. Aha, soma hiyo.
15 neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Yes. Aha.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Yeah. Haya, unajua Mungu amekuja amemwambia, mimi si nilishakwambia ndio. Sasa nakwambia tena, huyu mama atazaa mtoto. Hiyo aha.
Inaendelea kusema, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme na wa kabila za watu watatoka kwake.
Haya.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka,
Yaani akacheka kwa jambo hilo mpaka akaanguka kifudifudi.
akasema moyoni,
Hebu kidogo. Mungu anasema nitakupatia mtoto na atakayezaa ni Sara. Hilo jambo limemchekeza mzee mpaka akaanguka kifudifudi mbele ya Mungu. Mungu anaangalia na huyu mzee ni sampuli gani hii? Ninasema hii naye anacheka. Anachekelea at the impossibility of the promise. Lakini katika neno la Bwana, there is nothing impossible with God. Amesema. Aha. Sasa ni kwa nini alicheka? Aha.
je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Sasa anauliza Mungu. Hivyo ni kuuliza Mungu kwanza, amecheka mpaka ameanguka chini. Akiwa chini ndiye anauliza Mungu, na wewe Mungu, una akili kweli? Yaani mtu wa miaka 100 anaweza kuzaa mtoto? Aha, akaendelea kucheka. Aha.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Aha.
Ibrahimu akamwambia Mungu.
Sasa akasema hivi, let's leave jokes. This is a serious matter. Tuache story mingi. Mimi na mama tulifanya kampango. Tumezaa mtoto, ndiye huyu. Hata maneno mengi, bariki yeye. Hii tunasoma inaitwa the Abrahamic syndrome, na hiyo iko mingi kwa watu wa Mungu. Mungu anakuambia hii unaibadilisha, kwa maana kwa ubongo wako uliogonga mwamba unaona haiwezekani. Then you bring what we call alternative obedience. Tuikarabati karabati, labda alikuwa anamaanisha hivi. Ni watu wengine, ni watu wangapi ambao wamekarabati karabati the commands of the Lord? Very many. Na hiyo ndio syndrome inaharibu kanisa. Mungu amesema, basi na sisi tunakarabati karabati, labda alimaanisha hivi. Aha, endelea.
18 inasema, Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Sasa tuache mambo mengi, hii haiwezekani.
Mungu akasema,
Kuna mtoto hapa. Hiyo tulifanya kazi na mama, mpango na mama. Hiyo mchakazi amezaa, hiyo ni kama ni mama amezaa.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo
Akamwambia, that's not what I'm saying. Are you listening to what I'm saying? Mimi sikusema mambo ya Hagari na huyu mtoto huyu, lakini Sara mkeo.
atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
And for avoidance of doubt is not called to be called Ishmael, ataitwa Isaka.
Isaka.
Kwa hivyo haujazaa yule ambao nilisema. Hebu tuseme hapo. Kwake Abrahamu alikuwa ametii ama hakuwa ametii? Kwa Abrahamu, kwa mawazo ya Abrahamu alikuwa ametii, maana walikuwa wametafuta alternative. Hiyo ndio inaitwa the Abrahamic syndrome, ambayo inaitwa alternative obedience. Mungu anasema hivi na wewe unaikarabati, unasema ina maana hii. Unaanza kuchambua the commands of God. You want to interpret it. Anasema alternative obedience is disobedience. Mwambie hapo, nimesikia. Kumbariki nitambariki, lakini hiyo ni a separate thing. Lakini yule nitabariki na arithi urithi wako anaitwa Isaac. So kanisa mpaka sasa hivi tujue ya kwamba kama Mungu amesema hivi, you may fall into the path of disobedience called alternative obedience. Ile ya kurekebisha rekebisha kama Abrahamu. Ya pili inaitwa kama hiyo the Sauli syndrome, ugonjwa wa Sauli, the Saul syndrome. Na hiyo inaitwa partial obedience. Sauli alifanya hiyo katika Samueli wa kwanza 13 na 15. Nitawaelezea 13, utaenda kusoma 15 because it is the same blunder. It's the same syndrome. Hapa Israeli imeenda vita na Filistini. Alafu Sauli alijua ya kwamba katika Israeli kulikuwa na roles, distinct roles, majukumu kila mtu alikuwa anafanya. Mkienda vitani, mfalme anaenda anaongoza vita, lakini kabla ya kwenda vita mnatoa kafara. Sio mfalme anatoa kafara, ni kuhani ama mwamuzi, maana that time it was a judge or a priest. So alijua hivyo, akaenda hapo. Yonathani akaanza kuchokoza Wafilisti, alafu wakakimbia wakaja vita kwao. Walipokuja wakaja na kishindo. Enda katika Samueli wa kwanza 13 ili tuangalie hapo tukiwa huko. Sasa akifika huko Sauli, yaani Jonathan, amechokoza the Israelites garrison. Alafu wakaja wengi kama mchanga wa bahari na farasi na kila silaha ya vita, na wao hapa hawakuwa na silaha. Wakasema, wakatuma ripoti kwa Samueli, tafadhali kimbia hapa, tuko hatarini, kuja toa kafara ndipo tuende vita. Alafu Samueli akamwambia, I will come after 7 days. Eh? 7 days na watu wamekuja. Unajua ukisoma hapo, walipowaona hapo, the army was divided. Wengine wakakimbia wakaingia kichaka, wengine wakakimbia wakaingia pangoni, wengine wakakimbia wakaingia miamba, wengine wakavuka ng'ambo ya Jordan wakaenda. Hiyo soma fungu la ngapi hapo? Aha.
Hiyo inasema therefore here is the king, number, I mean verse 13. Chapter 13 inasema hapo verse 3, and Jonathan attacked the garrison of the Philistines and was in Geba. Ikaenda hapo, and now verse 4, now all Israel heard about that Saul had attacked the garrison of the Philistines and that the Israelites had become an abomination to the Philistines. Fungu la 9. Fungu la 9. Soma fungu la 9.
Neno la Mungu linasema, Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani.
Aha. Aha.
Akaitoa sadaka ya kuteketezwa.
Sasa kwanza hapo hapo ilikuwa watu walikuwa wameogopa, wengine wameingia vichakani, alafu sasa ikawa hapo Samueli akasema mimi nitakuja baada ya siku 7. Aha. Alipofika hapo akaangalia mambo ambayo yametendeka, akangoja siku ya kwanza, watu wakaanza kutoroka kumwacha. Then alipofika siku ya 7 na Samueli akakuja akasema liwe liwalo, sasa hivi hawa adui wanakuja, askari wanatoroka, wengine wamejificha kichakani, wengine pangoni, wengine miambani, wengine wamevuka ng'ambo ya Jordan wameenda hapo. Nimebaki na watu wachache. Ili sasa kabla wajaenda wote, akasema leta sadaka, nitatoa hiyo kafara. Aha, akamaliza. Halafu fungu hilo la 7 nasemaje? Ama 6 na 7?
6 na 7 inasema,
Yes. Yeah.
hata Waisraeli walipoona ya kuwa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika.
Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
Hata baadhi ya Waibrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gedi na Gileadi.
Aha. Hapo sasa ndio walifika wakati ile Kiswahili chetu hichi inasema walifika, akasema kimeumana. Sasa kimeumana, wametoroka wote, mimi niko hapa na wanakuja. So nisipofanya kitu sasa, hata iwe ya kurekebisha sheria ya Mungu, tumekufa. Aha.
Anaendelea kusema, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka.
Aha.
Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, nao watu wakatawanyika mbali naye.
Yes. Aha.
Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani.
Akasema
Akaitoa sadaka ya kuteketezwa.
sasa kama ni kufa tumekufa, atakuja ni makosa yake, watu wanaenda hapo, hatuwezi kujihatarisha, leta sadaka. Akatoa sadaka. Swali ni yeye alipaswa kutoa sadaka? No. Ni nani? Ni Samueli. Samueli alikuwa amempatia siku ngapi? 7. Na yeye anasema huyu amekaa
Amechelewa wewe.
amechelewa. Leta hii. Akatoa sadaka. Alipotoa sadaka,
Mstari wa 10 nasema, hata mara alipokwisha kutoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
yaani alipomaliza tu hivi,
kumbe Samueli akatokea.
Samueli akafika.
Na Sauli akatoka.
Hebu sikiza. Ilikuwa itaisha siku 7. Lakini aliona ya 7 inaisha, imekuwa afternoon na leo itaisha.
Nikatoa. Alipotoa tu hapo siku ya saba, Samueli akafanya nini? Aha.
Inaendelea kusema, na Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini?
Sasa unajua aliambia Samueli ndio huyu. Kafara ndio hiyo chini. Imewekwa kwa miabara. Alafu Samueli anakuja, akakimbia hata anasahau, akakimbia na damu na kisu. Akamuuliza, hii ni nini? Umefanya nini?
Anaendelea.
Aha.
Naye Samueli akasema,
Sasa akaanza ile ambayo tunaita rationalization. Stori mingi, usinilaumu. Aha.
maana sababu niliona ya kuwa watu wametawanyika mbali nami,
Sasa akasema, unaona, if you are in my situation, watu walikuwa wametawanyika. Aha.
na wewe hukuja siku zile zilizonenwa.
Na siku zile ulisema hukuja. Aha.
Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huku
Na Wafilisti wanagonyeka hapo wanakuja.
Mikmasi.
Aha.
Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana.
Aha. Yes.
Kwa hiyo
Rutisha.
nalijishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa.
Yaani, even if you were in my situation, therefore I forced myself. Ama Kiingereza iseme hivyo? I forced myself. Hata na wewe kama ungekuwa hapo ungefanya hivi hivi. Samueli akamwambia ile language yetu ya politicians. Akasema wacha Kiingereza mingi. You have acted foolish. Wacha story mingi. Hiyo justification wacha. Let me tell you what you have done. With you, you think it's obedience, but I tell you what you have done.
13 inasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, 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 hukuishika amri ya Bwana.
Yes. Yes. Umefanya nini? Umefanya nini? You have acted foolishly. So yeah, when you get to the command of God, alafu unatii 99.99%. Hiyo ni nini? Hiyo jina. Hiyo ni nini? Hiyo ni upumbavu. Kwa macho ya Mungu. Wewe inawezekana kuonekana ni akili. Ungefanya nini? Watu wamekimbia na huyu amekuja. Unajua, he paints a picture that can excuse him from disobedience. Ni kama tunasema sasa hivi, hii pesa ya sadaka mimi ya zaka ndio ilikuwa hapa. Mtoto ameanguka chini, ndio huyu anagaagaa chini, alafu akigaagaa chini amegusa maji imemwagikia kwa mguu. Aha. Sasa na wewe pesa sina, lakini ilikuwa hapa ya sadaka. Kama ingekuwa wewe ungefanya nini? Kwa hivyo nikachukua hiyo ya zaka nikampeleka hospitali kuokoa maisha. Hiyo ni nini? Yes. Hakuna jambo situation you want to use the tithe of God because things were getting out of hand. Anataka 100% obedience. Hiyo ambayo inaitwa the Saul syndrome is called partial obedience. Partial can be 2%, it can be 70%, it can be 90%, it can be 99%, it can be 99.99%. But if you read 0.001%, it is disobedience. Na ukienda hata chapter 15, na amefika huko, ameambiwa aende kwa Waamaleki, Amalekites. Huwa kila mtu na ng'ombe na mbuzi Na nini. It may make sense to you, it may not make sense to you. Lakini enda fanya hivi. Samueli akamwambia. Alafu akakimbia huko, akaua watu wote kama alivyoambiwa, watoto akaua, wanaonyonya akaua, vijana akaua, akamaliza hapo. Alipofika kwa mfalme Agag, akamwacha Agag. Mathematically, kama ameua Waamaleki wote, watoto, wanawake, na ameacha Agag, what percentage is that? 99. Yaani ile mathematics ya kusema kwa sheria ya Mungu rounded to the whole number doesn't exist. Hakuna round off kwa mambo ya Mungu. Hata yeye akija si ataona watoto wamelala chini, akina mama, huyu tu mmoja, hiyo tunaweza ku round off tuseme I finished everybody. Hakuna ku round off the whole number kwa mambo ya Mungu. Amesema, amesema. Okay? Alipofanya hivyo na wakaona mambo ya hawa mbuzi wanono wanono na wengine akaweka. Alafu wakaleta wakasema hii hatupeleki kwetu. Tunataka kwenda kutoa kafara ya shukurani ya kwamba Mungu ametusaidia tumeua wote isipokuwa Agag. And you know, akieleza hiyo, enda 15, chapter 15. Akieleza hivyo verse 16.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nikuambie.
Yes. Oh, ngoja, ngoja. Here English says, then Samuel said to Saul, be quiet. Wacha maelezo mengi, be quiet. Be quiet. Na pale alipoleta Kiingereza mingi aliambiwa you have acted foolishly. This one is be quiet. Hebu nikwambie. Alisema disobedience is like the sin of disobedience is like the sin of witchcraft. Ukisoma hapo. So disobedience inaweza kujidhihirisha kupitia kutekeleza maagizo ya Mungu nusu nusu, nusu nusu, nusu nusu. Partial obedience is a syndrome. Ukianza kurekebisha rekebisha sheria za Mungu to interpret it to give obedience, it is disobedience. Hiyo ndio Abrahamu alifanya. Utabarikiwa kupitia kwa Isaac? Hapana, nibariki hata kupitia kwa Ishmael. Huyu anaambiwa clear everybody, anafanya visivyo. So this is the syndrome. We are looking at the aspects of disobedience described in the Bible. Then there is what we call the Felix syndrome. Felix syndrome is another type of disobedience. Na hii unaona, hii ni wakati Paulo alikuwa ametoka Yerusalemu na anaenda Rome. Before that, they began to try him. Felix akasema nataka nimsikize huyu Paulo, nimesikia amefanya mambo mengi, nataka na mimi nimsikize. Akaja mpaka mahali alikuwa. Alafu chapter 24 verse 25, chapter 24 verse 25, sasa inasema tukianzia from verse 22, but when Felix heard that these things, having more accurate knowledge of the way, he had adjourned the proceedings, akasema hebu nimsikize wakati mwingine. Wakati ukafika, akaketi, akaambia Paulo, sasa unaweza kujitetea. Na Paulo Alijua what do we call utilizing opportunity. Badala ya kujitetea akaanza kumhubiri. Akamhubiri, akamhubiri from one subject to another. Unajua yeye Paulo alijua he has very little time. Alimzungumzia many subjects, lakini alipofika tatu ikamlemea kabisa. Yaani akamhubiria, akamhubiria, na Biblia inasema now as he reasoned about righteousness, anamwambia Felix, you must be righteous. Alafu self control. Wewe Felix, shida yako you have no self control. Then there is judgment to come. Akasema Felix akaogopa, akamwambia tuachie hii story hapa. Let's postpone this thing. Tuende, nikiwa na nafasi siku za mbele nitakuita tena. Maana yeye anamwambia you need to repent because you are not righteous. He began to reason about righteousness, self-control. Hapo ndio ilikuwa the weakest point of Felix. He was unrighteous and crude, and then he did not have self-control, and then he knew that judgment is coming. Alipofanya hivyo, the Bible tells me, as he reasoned about righteousness, self-control, and the judgment to come, Felix was afraid and answered, "Go away for now. When I have convenient time, I will call for you." That is what we call the Felix syndrome, ambayo it is delayed what? Obedience. Postponed obedience. Ile ambaye huwezi kusikia, ile ambayo inazungumziwa Hebrews chapter 2 and chapter 4, I mean chapter 3 and 4, which says, "My son, if you hear my voice now, do not harden your heart." Maana mambo yote unaambiwa it is now. Usikisikia sauti yangu leo, usifanye moyo kwa mgumu. Lakini Felix akasema, aha, hii mambo imekuwa moto, achia hapo, hebu tutafute nafasi nyingine. And you know there are very many people who do that. Ukiambiwa madhara ya kitu fulani na hii fulani na hii fulani, unaogopa, halafu unasema hebu tutafute this Bible study imekuwa kali. Sasa nilikuwa tu nakimbia mahali, situweke hata Thursday. Sema wacha nimalize class 8. Ukimaliza class 8, hebu nimalize secondary. Ukimaliza secondary, hebu nimalize university. Ukimaliza university, hebu nipate. That is the Felix syndrome. You don't postpone baptism. You don't postpone living your wrong ways. Ikija hapo unaacha siku hiyo hiyo, ndio inaitwa obedience. So there is another manifestation of disobedience we have called the Felix syndrome. And then there is the Agrippa syndrome. Paulo alipotoka kwa Felix alipelekwa kwa Agrippa. Agrippa naye ni kama walikuwa wamezungumza na Felix, akamwambia jihadhari na huyu mtu. Huyu mtu ukienda hapa atakuhubiria. Mimi alijaribu kunihubiria nikaepa. Nikamwambia kwa sasa hebu tuache hiyo story, tutakuja kusikiza baadaye. Kwa hivyo ujihadhari. Ndiyo maana Biblia inatuambia Agrippa chose a strategy to frighten Paul so that he doesn't preach to him. Angalia hapo chapter 26. Chapter 26. Chapter 26.
Aha, alikuja na fujo sana sana. Ukisoma from verse 1 inasema yeye King Agrippa and his wife wakaja wakaketi hapo, akamwambia sasa unaweza kujitetea. Badala ya kujitetea akaanza kumhubiri, akahubiri, akahubiri mpaka akamuinterrupt, akasema wewe umekuwa mwenda wazimu na hii masomo yako ya Biblia imekuharibu kichwa. Paulo akaendelea na akaendelea, akasema mambo ya drama na hii is not the business. Mambo ya kujitetea sio mambo yangu. I want you, Agrippa, to answer one question. Do you believe the prophets? He made a call. Je, wewe unaamini manabii? Najua hapo amezungumzia mambo mengi, mambo ya historia, mambo ya nini. Ukisoma 26 yote hapo inasema now verse 24. Now as he thus made his defense, Festus with a loud voice said, Paul, you are mad, you are beside yourself. Much learning is driving you mad. Verse 25, but he said, I am not mad, most noble Festus, but speak the words of truth and reason. For the king before whom I also speak freely knows these things. For I am convinced that none of these things escapes his attention, since this thing was not done in a corner. Verse 27, King Agrippa, do you believe the prophets? And that is when, instead of saying, yes, I believe the prophets or I don't believe the prophets, he dodged. There is dodging of obedience. You dodge, dodge, dodge obedience. Mungu amesema hivi, una dodge. Kwa hivyo, kitu tunasema ni kwamba obey and live or disobey and perish. Sasa disobedience inaweza kuwa ya aina nyingi. You can just bring alternative obedience, that's disobedience. You can bring partial obedience, that's disobedience. You can postpone obedience, that is disobedience. You can dodge obedience, that's disobedience. So disobedience is a syndrome. It shows in many, many colors and shapes and sizes. If you dodge obedience, you are confronted with a decision, you dodge it, that's disobedience. You are going to perish. Unapewa mambo ya Mungu vizuri, sheria ya Mungu unaanza kuirekebisha rekebisha kama Abraham, na hiyo inaenda kukuharibu. Na ya mwisho ni ile ambayo tunaita the Eve syndrome. The Eve syndrome, ukisoma chapter 3 of Genesis, is what we call outright disobedience. You know it and you do it. See how Eve knew. Alienda huko akaulizwa, eti Mungu alisema msile tunda la mti yoyote? Mwambie hapana, ninajua what he said. Alisema tunaweza kula yote isipokuwa moja, hata tukiguza tutakuwa. So did Eve know that eating was wrong? Yes, she knew it. But she ate anyway. Na kuna watu wengi wanajua sheria ya Mungu inasema hivi, hii Mungu anasema hivi, but you do it anyway. That's what we call outright disobedience. Na tungeendelea, lakini kitu tunasema ya kwamba disobedience can be in many sizes and colors and shapes. Usifikiri ni hii ya kutoleta zaka na sadaka ndio disobedience peke yake, ama do not commit adultery, all of this. There are many, many ways. Hata ukianza kurekebisha sheria za Mungu ili ikufae, basi hiyo is disobedience. Shetani ameleta disobedience akaiweka in many colors. Ndio maana tutakuja kusema huu ugonjwa wa disobedience unaponywaje? Unaponywaje? Lakini nilivyozungumza hivi, how many of you kwa kuweka mkono juu says surely I am guilty of one of these problems? Sometimes I have touched obedience. Sometimes I have nimeenda vitu nusu nusu. Sometimes nimeahirisha kufanya hapo. Hebu tuone, simameni. And I know, including me, this disobedience is tricky. This disobedience is tricky. Lakini tunataka kuomba ya kwamba Mungu atuponye huu ugonjwa unaitwa disobedience, maana unajidhihirisha njia mbalimbali. Pastor, kuja uombee hawa. Lakini akimaliza nitafanya mwito wa pili. Na mwito wa pili, yule ambaye anajua ule wimbo Tabibu Mkuu ukuje hapa. Maana mpaka Mungu atuponye this disobedience. Aha. Ya pili, hawa ndio wamesimama na sisi wote tumesimama ya kwamba we are guilty of this disobedience of one way or another. In one place I have touched obedience. I have postponed obedience. I have done all these things. Nimeanza kurekebisha rekebisha. Na wengine hapa tumesimama hapa, mimi siwajui. Hebu tuseme hivi, ni wangapi ambao wamesema mimi nimekuwa kanisani, nimekuja kanisa juzi, lakini sijabatizwa? Because the Bible says in Mark chapter 16 verse 15, go into all the world and preach the gospel to every creature. Whoever believes and is baptized will not perish. So Mungu amesema hivyo. Kuna mtu hapa hajabatizwa. Umesikia hiyo injili, because injili inaweza kuja kwa makambi, kwa evangelistic campaign, kwa matanga, wapi na wapi, lakini nasema whoever believes and is baptized. Ni wangapi kutoka hapa hajabatizwa, lakini ameona kweli maisha yangu si sawa. I need to obey and live. I want to quit disobedience because I will be destroyed. Ninyi mkuje hapa msalimie pastor. Yule ambaye hajabatizwa, ni mtoto wa miaka hapa mnasema 15 or 12, 12, 13, 14. You are here, you are not baptized. Now you don't want to touch anything that God has said. He has said, Injili ikihubiriwa na mtu akiamini abatizwe. Umeamini hujabatizwa. Kuja hapa tusome, tuendelee kuimba Tabibu Mkuu. Aha, atuponye huo ugonjwa wa kutocha obedience, wa kufanya marekebisho, wa kufanya hapo. So nani anakuja? 12 years and above. Watu wazima, vijana, tafadhali muje hapa kama hujabatizwa, unisalimie, tukuombee pamoja, pastor kuombee pamoja, tuwaweke katika laini hiyo ya complete obedience. You have heard the word, injili imehubiriwa na tumehubiri tangu Sunday. Umesikia, sasa unataka kuja kubatizwa. Aha, thank you very much, my. Huyu amekuja anasema anataka, yes, kujeni. Pastors wamekuja. Aha. Oh, wapi wengine? Kwa vijana, kwa watu wazima. Hujabatizwa, umesikia hiyo, and you don't want to touch obedience. Haya, kujeni, kujeni, asante sana, asante sana. Kuja haraka, kuja haraka. Mungu anataka kuponya watu ugonjwa huu wa kutotii kwa mambo amesema.
Amebatizwa, nani